إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Khutba ya leo inasema ma hiya salafiyya, ni upi usalaf. Yaqulu Ibn Mandhur sahibu lisani al-Arab qala was-salaf man taqaddamaka min abaik wa dhawi qarabatika fi as-sinni wal-fadl. Salaf katika lugha ni wale waliokutangulia katika wazee wako na jamaa zako, wamekutangulia kwa umri na fadhl. Qala walihadha summiya as-sadru al-awwal min as-sahaba as-salaf as-salih. Kwa hiyo ndiyo maana imeitwa ile asri ya mwanzo ya Mtume sallam na masahaba imeitwa as-salafu as-salih. Kwa hiyo salaf katika lugha ya Kiarabu ni wale waliokutangulia. Amma fil istilah, yaqulu Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala, عندما نطلق كلمة السلف إنما نعني بها من الناحية الاصطلاحية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذين حضروا عصره فأخذوا منه هذا الدين مباشرة غضا طريا. Anasema tunaposema neno salaf kwa upande wa istilahi ya maulama tunakusudia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao walihudhuria zama zake wakachukua dini hii kutoka kwake Mtume sallam mubashara, hali ya kuwa safi. Fa akhadhu minhu hadha ad-din mubashara ghaddan tariya, masahaba hao wakachukua dini hii kutoka kwa Mtume sallam moja kwa moja mubashara, ghaddan tariya, hali ya kuwa safi, haina doa lolote. Kisha akasema Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, ويدخل في هذا الاصطلاح التابعون الذين ورثوا علمهم, wanaingia katika istilahi hii tabi'un, wale waliokutana na masahaba wakamwamini Mtume sallam na wakafa katika imani, ambao wamerithi ilmu ya masahaba, tabi'un waliorithi ilmu ya masahaba. Kadhalik wayadkhulu fi hadha alistilah wa fi hadha at-ta'rif atba'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, atba'u at-tabi'in, waliowafuatia tabi'in wakawaona tabi'in na kukutana nao na kumwamini Mtume sallam na wakafa katika imani. Hawa ndio wanakusudiwa kwa salafu saleh.
Masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in. Ndugu zangu Waislamu, allajna daima, maulama wa mamlaka ni maulama wa dunia nzima. Maulama wal mamlaka al-arabia as-saudia ndio maulama wa dunia nzima. Waliulizwa, ma hiya salafia wa ma ra'yukum fiha, ni upi usalaf na nini maoni yenu kwa usalaf? Faajabu rahimahumullah, as-salafiyya nisbatun ila salaf, salafia ni nisba ya salaf, wa hum ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ashabi alquruni athalathati alula. Salaf ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ndio watu wa karne tatu bora, ndio watu wa karne tatu bora, wa aimmatul huda, na ndio viongozi wa muongozo, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hum ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa aimmatul huda min ahli alquruni athalathati alula alladhina shahida lahum rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa athna alayhim bil khairiyya, faqala sallallahu alayhi wasallam kama fi sahihi Muslim min hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wakajibu hivyo kwamba as-salafia ni nisba ya salaf, na salaf ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wa karne tatu bora, karne tatu za mwanzo bora ambazo zimepata ushuhuda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwasifu hao kwa hadithi hii iliyo katika Sahihi Muslim, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu wote ni karne yangu masahaba, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia masahaba tabi'un, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia tabi'in, atba'u tabi'in. Hawa ndio watu bora, hawa ndio karne bora tatu. Ubora wao ni kwa nini? Ubora wa iman, ubora wa aqida, ubora wa manhaj, ubora wa ibadat. Hawa ni watu bora kuliko wote. Hizi karne tatu za Mtume sallam, karnu sahaba wa tabi'in wa atba'u tabi'in. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallam aliwafundisha masahaba wake Qur'ani na Sunna na Uislamu wote, karne yani lafdhan wa maana. Aliwafundisha Uislamu safi masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim. Wakaja tabi'un wakachukua ilmu hiyo kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakaja atba'u tabi'in wakachukua ilmu hiyo kwa tabi'un, wale waliochukua kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio ahlus sunnati wal jamaa, hawa ndio alfirqatu najia wa taifatu almansura, ahlus sunnati wal jamaa. As-salafiyun, man as-salafiyun? As-salafiyun jamu salafi. Salafiyun ni jamii ya salafi, wale wanaojinasibisha na hao watu bora, karne tatu hizo bora. Hawa ndio salafiyun. Wa humul ladhina saru ala minhaji an-nubuwa fi a'malihim wa akhlaqihim wa ibadatihim wa aqwalihim wa af'alihim. Hawa ndio salafiyun ambao wamefuata njia hiyo ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Fafahimu alkitaba was-sunna bifahmi salafi salih, wakafahamu Qur'ani na Sunna kupitia ufahamu wa watu wema hao waliopita ambao ni masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in. Fasaru bidhalika ahla sunna, wakawa kwa hilo ni ahlu sunna wal jamaa. Kila wanaofuata manhaji hiyo ya masahaba hao wa Mtume sallam na tabi'un na atba'u tabi'in, hao ndio salafiyun ambao wamepata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam na njia yake.
Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa kitu kimoja, attabi'un walikuwa kitu kimoja, atba'u tabi'in walikuwa kitu kimoja, hakuna mfarakano, ni jamaa moja, kundi moja linalomfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio Ahlus Sunna wal Jamaa wa haki. Kuna wengine wanajinasibisha na Ahlus Sunna, wanajiita Ahlus Sunna, lakini hawafuati manhaji hii ya salaf. Hao sio Ahlus Sunna, ni madai tu. Ukisikia kuna kongamano la Ahlus Sunna wal Jamaa, si Ahlus Sunna wa haki. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama fi al-Minhaj as-Sunnah an-Nabawiyyah, yaqul: madhhabu ahli as-sunnah wal jamaa قديم معروف قبل أن يخلق الله أبا حنيفة ومالكا والشافعي وأحمد. Madhehebu hii ya Ahli Sunna wal Jamaa ni madhehebu kongwe, madhehebu inayojulikana kabla Allah hajamuumba alimamu Abu Hanifa, wala hajamuumba alimamu Malik, wala hajamuumba alimamu Shafi'i, wala hajamuumba alimamu Ahmad. Qala huwa madhhabun talaqawhu min as-sahaba, hii ni madhehebu ya masahaba. Fa innahu madhhabu as-sahaba alladhina talaqawhu an nabihim, hii ni madhehebu ya masahaba walioipokea kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala Sheikhul Islam, faman khalafa dhalika fahuwa mubtadi' inda ahli sunna, anayepinga manhaji hiyo ni mzushi kwa ahli sunna wal jamaa. Faman khalafa dhalik fa innahu mubtadi' inda ahli sunna wal jamaa. Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa kila Muislamu kufuata manhaji hii, manhaji inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikashuka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akawafundisha masahaba, masahaba wakawafundisha tabi'in, na tabi'un wakawafundisha atba'u tabi'in na wengineo maulama, mpaka ikafikia kwetu. Ni manhaji iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalik yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulazimisha manhaji hii. Qala ta'ala, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah anasema katika tafsiri ya hii, na wale waliotangulia wa mwanzo, waliotangulia katika Uislamu na iman, ambao ni muhajirin na ansar, masahaba wa Maka na Madina, walladhina tabauhum biihsan, na waliowafuata hawa kwa wema, wakawafuata katika manhaji yao, katika imani yao na akida yao na ibada zao, wakawafuata hao. Hawa ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia, radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim. Hao Allah amewaridhia na amewatayarishia pepo ambazo hupita mbele yake mito, khalidina fiha abada, hali ya kuwa milele humo. Dhalika alfawzul azim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake Tafsirul Qur'an al-Azim yaqulu rahimahullah, yukhbiru ta'ala عن رضاه عن السابقين من المهاجرين والأنصار في اعتقاداتهم. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea Waislamu wa mwanzo waliotangulia katika Uislamu ambao ni masahaba wa Maka Muhajirun na masahaba wa Madina al-Ansar, na waliofuatia hao kwa wema, watabi'ina lahum biihsan, na waliofuatia hao kwa wema ila akhiri al-umma, mpaka mwisho wa umma wakawafuata hao. Hawa ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa radhi zake na kuwaandalia pepo hizo. Al-Imam Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah Katika tafsiri yake Taisirul Karim Arrahman fi tafsiri Kalami al-Mannan, yaqulu fi qawlihi ta'ala walladhina ittaba'uuhum biihsan, qala fi al-i'tiqadat wal aqwal wal a'mal, wakawafuata hao katika itikadi yao na maneno yao na vitendo vyao. Haulai humul ladhina salimu min adh-dhanb, hawa ndio waliosalimika na dhambi na kukashifiwa na Uislamu. Fahaulai alladhina salimu min adh-dhanb wa hasala lahum nihayatul madh wa a'zamul karamat, hawa ndio watapata sifa nzuri za Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala hao. Thumma qala rahimahullah wa ridwanuhu ta'ala akbaru min na'imil janna, radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hao ni kubwa kuliko starehe za peponi. Radhiyallahu anhum wa radhu anhu, radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hao ni kubwa zaidi kuliko starehe za peponi. Aya hii maulama wasema ni katika aya zinazowajibisha kufuata manhaji hii ya masahaba kila Muislamu. Dalili nyingine, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Mayahudi na Manasara wakiamini kama mlivyoamini nyinyi, yukhatibu sahaba radiyallahu ta'ala anhum, wakiamini Mayahudi na Manasara kama mlivyoamini nyinyi ndipo wamepata hidayah. Wa in tawallaw, wakikataa, fa innahum fi shiqaq, wao katika kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Fasayakfikahumullah, Allah atakutosheleza nao. Wa huwa as-sami'ul alim, na yeye Allah ni mwenye kusikia, ni msikizi, ni mjuzi. Aya nyingine inayolazimisha kufuata hawa salafu saleh ridwanullahi ta'ala alayhim, wanasema maulama, aya hii si kwamba ni khas kwa Mayahudi na Manasara, ni am. Al-ibratu biumumi al-lafzi la bi khususi sabab, wanasema ulama usuli wa tafsir. Mazingatio ya kuenea lafzi la aya si husu kwamba sababu inawahusu hao Mayahudi na Manasara, la, ni wote ila mutaakhiri hadhihi al-umma, wanaokuja nyuma katika umati huu pia wanaingia katika hiyo, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba, ndipo watapata hidayah. Aya nyingine ambayo inalazimisha kufuata mwongozo wao na njia yao hii hawa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ndugu zangu, hizi ni aya mbili, ni dalili mbili za ulazimu wa kufuata hao salafu saleh. Na maulama kila anayetunga kitabu chake kuhusu manhaji hii asema wujubu ittibai manhaji salafi saleh, ulazima wa kufuata hawa salafu saleh. Hizi ni dalili mbili, na mtu anayetaka haki inamtosha dalili moja, hana haja ya dalili mbili wala kumi, kama alisema Sheikh Albani rahimahullah. Qal rahimahullah, talibul haqqi yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil wal jahilu yuallam wa sahibul hawa laysa ladaina sabil. Sheikh Albani anasema anayetaka haki inamtosha dalili moja, lakini jicho la bid'a hata dalili 1000 hazimtoshi. Talibul haqqi yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil. Jicho la bid'a hata dalili 1000 hazimtoshi, lakini mwenye kutaka haki dalili mbili tu za Qur'ani zinamtosha, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayolazimisha kufuata manhaji hii ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hajatosheka kuamrisha tu Waislamu wafuate hao salafu saleh peke yake, bali ametoa makamio makali kwa wale wenye kupinga hilo. Faqala subhanahu wa ta'ala fi surati an-Nisa, waman yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Waman yushaqiqir rasul, anayempinga mtume baada ya kumbainikia mwongozo huu wa haki, wayattabi ghaira sabilil mu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya waumini masahaba. Wayattabi ghaira sabilil mu'minin, huyo akafuata isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, Wasaat masira, jahannam ni mbaya marejeo yake. Aya hii inamkashifu na kumlaumu kila ambaye anakataa manhaji hii ya Mtume sallam na masahaba wake, almanhaju rabbani alilahi, manhaji inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Sio jambo la khiari, sio jambo la khiari ndugu zangu Waislamu. Aidha uwafuate salafu saleh, uingie katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Hutaki kuwafuata hao, utaingia katika aya hii, waman yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Idhan masala haya ima ya pepo au moto, ima uende peponi kwa kuwafuata salafu saleh au uende motoni kwa kukataa kufuata almanhaju rabbani, almanhaju ilahi. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha maulaha birahmatika arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karri ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna allahumma min ar-rashidin.